Kuna mtu alishawahi kusema ukiona mtu akisema two term lazima suspend thinking yake.
Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili.
And I think it is right because tell me why an elected women representative from Lamu is crying ati Murang'a kuna barabara. Barabara gani? Ziko wapi? Sisi hatuzioni, my friend. And at the end of the day, unatoka mahali hakuna maendeleo, corruption is killing this country. And at the end of the day, unaimba two term. Whereas hamjapatiwa lami huko kwenyu, lakini huko unaimba two term. Watu wako na lami, they know better than just lami. They know they deserve more than just tarmac roads. Na wanaimba one term. Hmm? Tell me why you'll come from a place with no development and still be bootlicking. It doesn't make sense. Wallahi, it doesn't make sense. I swear, huh? It doesn't make sense. Tell me why umetoka mahali hakuna maendeleo, hmm? Umekuja kutuambia hapa kuna maendeleo na unaimba two term. Instead of championing for development, you are championing for a man's sole interest. And you still want to convince us akili yako inafanya kazi vizuri. Because what? Okay, you people make it make sense. Hmm? Help me decode it until it makes sense. Mahali umetoka hakuna lami, lakini unaimba two term. You are championing for somebody's selfish interest instead of the interest of your own people. And again, Muthoni, you are elected. Umepatia watu wa Lamu lami gapi? Umewafanyia lami ngapi? That is the question. How many tarmac roads have you given the people of Lamu? What development have you taken to Lamu? Because hapo Murang'a unasema before devolution it was the least developed place in the country. So if anything, kama kuna maendeleo huko ni women rep amefanya, that was Sabina Chege. She did a good job, by the way. She was a promising woman. I don't know what went wrong. We can't tell. Number two, kuna governor. Wamekuwa wawili. Ndo wamefanya hiyo kazi yote umeona huko na wabunge. Mind you, Murang'a produces the best leaders. Always. Hmm? Hata huwezi waona kwa ujinga ya tutam. Wako wapi? That is how Murang'a got where it is today. Na bado hata hawana maendeleo, hawajafika mahali wanaenda. The people of Murang'a will tell you, we are not yet where we want to be. Hmm? Alafu sasa uhamie kwetu Kiambu na uende Lamu. Huko ndo watu wanaimba tutam na hakuna maendeleo. Hmm? You know, if you want to support Ruto, please do so using your brain. If you don't want to support him, please use your brain, engage your brain. It pays a lot.
Lamu Women Representative anaitwa Muthoni alipeleka mchezo wa two term kule Murang'a mbele ya kina Gachagua. Alikuwa anafikiri anaweza ongea mambo ya two term watu wamwangalie. Sahii my friend, kuuza our president Central ni kama kujaribu kuconvince shehe ama imam kwamba nguruwe ni tamu. Ni kama kuingia kwa nyumba ya Msomali ameshikilia dini, alafu utupe mfupa ya nguruwe hapo, ama utupe nguruwe mzima hapo. Utatoka hapo ukiwa hai, atakupiga vibaya sana. Ni kama kuingia msikitini na viatu, utapigwa my friend. Mambo ya two term sahii inaimbwa na Luos na Kale kidogo, juu hata kuna Wakale hawataki hii mambo ya two term, and some few confused people only. Kenya mzima sahii ni one term, the entire country, and people think it is a joke. Mama karibu apigwe, hata hakumaliza kuongea, ni vile tu ni mwanamke, kiuksa wapigangi wanawake. Akaachwa, akatolewa kwa hiyo mkutano, akawekwa kwa gari kwenda kabisa. Two term, imba tu Nyanza kwa Luo kidogo, uende Rift Valley hapo kidogo, kwa Kale kidogo uimbe hapo, lakini huku nje kwengine one term mpaka kieleweke.
Ai, mimi hakuna kitu imenifurahisha kama vile wameinua huo women rep wa Lamu juu juu. Haikuja hapo ati kutudanganya ati Mount Kenya West, sijui ni Mount Kenya diaspora, sijui Mount ya nini? Sasa vile nilikuja kujua ati hapa ni noma, ni vile sasa watu walisimama wote.
Watu walisimama wote wakasema huyu women rep anaitwa Muthoni wa Lamu hataongea tena hapa. Unaona? Kwa hiyo harakati Moses Kuria pia kainuliwa juu juu. Wakasema wasaliti wote. Watu wote watembea na Kasongo Mount Kenya hakuna ukanyaga sasa. Hakuna kuja kutupaka matope. Sisi unakuja kutupaka mauji. Ah, mmenitengenezea mwaka. Sasa akitaka kuongea ujinga anataka kuongea, angoje mazishi ya mtu wa UDA wakaongee ujinga huko. Lakini ingine, ai, watu lazima wakae wakiwa nini? Leo watu wamejionea ground ya Murang'a ni one term. Hiyo ni Mount Kenya.
New year, eh? Ni mwaka mpya lakini siasa imechemka, maneno imechemka. Hata hatujaenda sana, tulisema hii mwaka sijui ni yani, siasa imechemka. Sasa tumekuwa mazishi Murang'a, Murang'a County, mazishi ya Bazenga, the MP for Embakasi North, the DCP gubernatorial candidate wa Nairobi, Nairobi County, MP women rep wa nini wa Lamu anaitwa Muthoni, akapewa nafasi ya ongea, akakuja kwanza kusema sijui kwao hakuna barabara. Amepita huku ameona barabara ni mzuri huku Murang'a. Kwao hakuna stima. Amepita huku Murang'a akaona stima, karibu kila boma iko na nini, iko na stima. Sasa akasema yeye kwa sababu yeye ni mtu wa nyumba na ni mtu na alitoka Murang'a, sijui amezaliwa Murang'a wapi hapa, na alichaguliwa Lamu, yeye ni mtu wa tutam. Sasa watu wakaanza kujiuliza, umeanza kusema wewe ni mtu wa tutam na umekuja ukasema kwenyu barabara ni mashimo na huku kuna barabara, kwenyu hakuna stima na huku kuna stima. Sasa ile kitu iliudhi watu, ile kitu iliudhi watu, na ile kitu imeudhi watu, ile kitu imeudhi watu ni venye ameanza kuinsist na kuambia watu ati wa support regime ya Kasongo. Watu wakaanza kumuuliza, Kasongo aliua watoto wetu, eh? Ndio huyo amemaliza education huku watu wa Central wametengeneza madarasa vizuri, eh? Watoto wao wanatumwa boarding na huko Kakamega na huko ndani na huko Baringo mahali hakuna madarasa, eh? Sasa wacha watu wakaanza kusema one term, one term nini, eh? Nakwambia at last he was saved by us, kina Methu, kina Karungo and the others and the rest, because the people, they were angry kabisa, they were irritated.
Ngoja nisimame mbio. Eh, nimetoka nimeenda
He triggered the anger. Unaona? Sasa walikuwa wamekaa karibu na Moses Kuria. Moses Kuria kuona hivyo, wakati aliona mbunge ameanza kunini, Moses Kuria ameenda choo. Mimi sijui kama ni hiyo choo, mnaona zile zinaitwa movable, ni zile portable ama ni huwa toilets. Moses Kuria ni kama choo imemmeza, hajarudi. Njamba ya rũrĩrĩ gĩatuĩka kĩguoya kĩa rũrĩrĩ. Moses Kuria ona ndanamenya kathire kũ, ona nĩ gwethwo arethwo. Nginya andũ mecioro watu wako kwa choo wanaangalia kama Moses ni kuanguka ama ni nini. Eh? Na mnajua miguu zake sio poa, lakini amekimbia. Ni kama amekimbia kaenda. I have attached. Ukiangalia kwa hizi video zangu zenye ziko hapa chini, you will see the videos. I'll still attach more videos there. Lakini ground imeharibika by the and that is why nawaambia kama William Ruto akasimama, haki ya Mungu atafikisha 2 3 million, akienda sana 3 million votes, hatafikisha hata kwa dawa, hatafikisha. Na it is not all about Mount Kenya ama nini nini, eh? William Ruto thinks anaenda hii uchaguzi against opposition. You are going to the ballot, eh, against the citizens of Kenya. Si na Gachagua, si na Kalonzo ama nani. It is William Ruto against the people of Kenya. Mchukue kura. Gen Z, mchukue kura. Wenye hawajachukua, mnifollow kwa page zangu zote Maina wa Chipo na one term siku zote.
Ah, pale Murang'a kidogo mtu ang'olewe mapua. Ah, mi nataka kurespond kabla nilale to those who are telling us that the Lamu women rep ako na freedom of expression na vile alikuwa pale Murang'a alikuwa na freedom of expression. Sisi naye tunataka kuwajibu tuambie namna hii. Yes, she has freedom of expression. She expressed herself vile alijiexpress na akasema yeye ni wa two term na yeye pia ni wa road to Singapore. Pia the people of Murang'a wako na freedom of expression, na freedom of expression yao ilikuwa ni kukataa upuzi yake na kutaka kumpiga.
Hiyo ndio freedom of expression. Kila mtu ako na freedom of expression. Wewe ukuje uongee vile unataka, lakini ujue pia watu, for every action there is a reaction. Wewe ukikuja kutukana wananchi vile unataka kuwatukana, pia nao wako na freedom of expression. Freedom of expression yao, it doesn't matter how it comes. Wanaweza kupiga, wanaweza kutukana, wanaweza kutoa mbio. Hiyo pia bado ni expression. So kama mjui maana ya freedom of expression, nishawaelezea. It's how you express yourself. Wewe unaweza kuja kwa crowd uongee vile unataka, na pia crowd inaweza decide kujiexpress vile inataka. Na hiyo ndio freedom of expression. Wewe women rep wa Lamu, wewe be warned. Hiyo ilikuwa tu ni kionjo na ni testing. Towards 2027 mambo itakuwa ni kimbi kimbi namna hiyo. Nimemaliza na nimeenda.
Lucy Moronge, tulisema mlima ni moja. Leo kulikuwa na mazishi Murang'a County ya mama wa Gakuya. Pole sana kupoteza mama, lakini kitu imenishtua na kunishangaza ni kuona women rep wa Lamu County anaitwa Muthoni anaenda eti kupeleka vurugu kwa mazishi. Nasema amevuruga aje? Huyu mama ni mtu wa two term, na she knew very well in this meeting Gachagua ako huko na timu yake, na hawa ni watu wa one term. Wewe unaendaje kusimama kwa mkutano tena mazishi, unaenda kushika kipaza sauti, ukipewa nafasi eti unasema two term? Eh? Si ungeheshimu tu, ungeheshimu mwenye amefiwa na familia. That was not a political meeting. Additionally, kama we ni mtu wa two term, wewe women rep Muthoni unangojea mkutano ya watu wa two term. Wacha kupeleka uchochezi kwa wenyewe. Eh? Mbona unaenda kupeleka fitina kwa nini? Alafu tena aibu kubwa zaidi, unasema wewe ni wa two term, lakini mahali umetoka hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara. Hiyo ulikuwa unamaanisha nini? This time round, mimi I've been a supporter wa serikali for so long. Nimekuwa mtu wa two term, two term, two term. Lakini this time round it's not about two term or one term. This time round ni yale maendeleo kiongozi amefanya kwa watu wake. The development in that county, the development in that area MP amefanya, women rep. Hiyo ndio wananchi wanaangalia saa hii. Si narrative ya one term na two term, hapana. Ni maendeleo yale yamefanyika. Serikali ikifanya vizuri ni sawa, lakini vile vile wewe mtu wa two term ukienda mahali ya one term wako, usipeleke kimbelembele yako eti uonyeshane umaarufu na vile wewe uko mkali eti unasema two term. Utapigwa, usindikishwe vile huyu mama amefanyiwa leo. Ametolewa mbio, amepelekwa mpaka huko, ni security imemuokoa. So mtu wa one term akikuja two term, na wewe unakuja polepole na heshima. Si uende mahali ya Gachagua unaenda kusema eti two term. Si mtu wa Gachagua akuje kwa two term ati aseme one term.
Hiyo haitawezekana. Kwa hivyo huyu mama women rep wa Lamu amekosea sana, and you have to apologize to that family ya Gakuya. Asanteni sana. Lucy Murongi, incoming women rep, Meru County 2027. Thank you very much.
Women rep wa kule Lamu anaitwa Muthoni. Alienda mazishi kule Murang'a. Mazee, wakati alipewa mic akaanza kusema ati oh, yeye ni wa tutam na amekanyanga Murang'a. Just imagine watu waliamuka na wakawaambia huku hakuna kitu inaitangwa tutam. Hey, alichukuliwa na masanzi akaambiwa, wewe mkutano yako imeishia hapo, imeishia. Hawa watu wamekasirika na watakugonga. Aliwekwa kwa gari na akaambiwa aende, mkutano iliishia hapo. Hiyo ni dalili ya Kasongo venye utafanyiwa na watu wa Mount Kenya. Usione watu wamekunyamazia namna hiyo ukafikiria ati oh, wamekupangia mazuri. Mazee wanakupangia kwenda nyumbani, na kwenda nyumbani utaenda. Anyway, peleka hiyo story ya narrative ya Singapore huko Western, the Luoland. Hao ndo wanataka mambo mazuri mazuri kubwa kubwa. Sisi tunataka mambo madogo madogo, tufanye biashara. Anyway, hey, msee umesaliti Wakenya. You deserve to go home. Nonsense.